Kumbe kipigo.
Nilimfumua kiuno mpaka kiliteguka, sijui tarehe 10 kama atakata viuno pale. Nilivyompiga pale jukwani Mr. Nice.
Kwanza ulimpiga kwa sababu gani?
Sikia, sasa hapo ndio patamu. Mimi unajua ilikuwaje? The Kilimanjaro Bendi wana njenje hao. Sasa kukawa na uzinduzi wa albamu yao Diamond Jubilee. Tukafika Diamond Jubilee watu wamejaa hivi. Chameleone alikuwepo. Nashangaa kuna bouncer mmoja kaja. Dudu Baya unaitwa backstage. Nilivyomaliza kusema Chameleone akaniambia, sikiliza. Wewe unajulikana sana Uganda. Na kuomba kwa heshima unitambulishe on stage. Nikashika mic nikapanda jukwani, watu wakanyanyuka Diamond Jubilee yote. Nikapiga tu ile kona, nakupenda mpenzi usiyependa chapa, nakupenda mpenzi usiyependa lo, tikisa shori wa uwanja mzima, ukumbi mzima unaikaitika. Nikaambia sijaja kupiga show. Kwa heshima tuna mgeni kutoka Uganda, Jose Chameleone. Jose Chameleone on stage. Ukumbi mzima ukanyanyuka, Chameleone akaingia akiwa na mdogo wake ule Weasel. Kwa hiyo ile wamepanda, mimi nikashuka. Ile kushuka, Mr. Nice alikuwa ameshaimba, akashamaliza game yake. Ni game ya Chameleone. Nimeshuka hivi. Kumbe Mr. Nice sasa Weasel na Chameleone mic zilikuwa tatu. Kwa hiyo wana mic moja moja. Ile ya tatu ndio kwa nayo mimi ikawa imekaa. Mr. Nice ndo akachukua ile mic. Ndo akaanza mshamba huyo. Sasa kulikuwa na screen zimefungwa mle. Sikazi inanionyesha mimi.
Ikasikika.
Inasikika kabisa ukumbi mzima, alafu zile kamera zinanionyesha mimi kwenye yale ma TV. Yaani mshamba ni mimi. Na hapo nilikuwa nishampiga Mr. Nice Billicanas. Tuna kesi mahakama ya Samora. Miezi 6 hataki kufungua kesi, nakosa show Marekani, Uingereza. Nikasema ngoja leo nikuonyeshe show.
Kikawa.
Kwa hiyo nilivyonyanyuka kama hapa, nikawa naenda hivi. Na yeye yuko jukwani na kina Chameleone yote jukwani. Nikafika mabonsi wamekaa hivi, nikapanda pale jukwani. Nikashindwa kidogo nikarudi. Nikapanda, Mr. Nice alijua nimeenda kumtunza hela.
Kumbe kipigo.
Nilimfumua kiuno mpaka kiliteguka. Sijui tarehe 10 kama atakata viuno.